Na mwingine vile vile kakaribia hapa, ananimulika kwenye kioo. Wapendwa watazamaji, mimi kwa wale ambao hamnijui naitwa Ramadhan Kure bin Kaguo, na tuko katika kaunti 001 ambayo ni Mombasa County, na wengi mmezoea dawa mitaani. Vile vile hapa tuko mitaani na dawa inaendelea kama kawaida, na leo niko na furaha ya dhati kwa sababu leo niko na wahusika karibu Kenya nzima, yani hapa tuko represented, na nitawauliza moja moja atuambie jina lake. Kwanza nitaanza na chairman wa muungano Kenya National Union of Peace Preachers. Ndo muungano ambao unaokusanya wahubiri wote ambao wanapenda amani. Kwa hivyo naona watu wamechangamka kweli kweli. Basi mpendwa mtazamaji, ukisikia wahubiri ndani ya Kenya ambao wanalingania Uislamu barabarani, wanasoma vitabu tofauti tofauti, Qur'ani, Biblia na vitabu vinginevyo, hapa sasa unapata picha kamili, na inshallah tutaendelea na dawa baadaye, lakini kwa sasa hivi ni tujuane. Najua wengi mnataka kuwajua hawa ni kina nani, wengi mnawajua na wengine huenda mjawaona. Nikianza na wewe mwenyekiti, tuambie jina lako kamili, alafu nitakuhoji maswali mengine baadaye.
Tayib, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majina yangu kamili ni Omar Sawa Hassan Mwachirumu. Kunya yangu ni Abu Saadia. Tayib.
Kwa hiyo anaitwa Abu Saadia. Nasikia vizuri kabisa, asante sana. Huyu ni chamani wetu katika muungano wa wahubiri wa amani Waislamu, lakini Kenya nzima, yani hapa Kenya nzima iko represented. Na vile vile hapa kuna vice chairman. Vice chairman atuambie jina lake, inshallah mnamjua katika Salim Dawa inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ali Sheikh Muhammad. Majina ya utani inajulikana Mareba. Alhamdulillah, muungano imekamilika na tungependa wahubiri wote wafurahi vile tunafurahi leo, na wakuje kwa kundi. Wale hawajasikia pia watasikia, na wale wamesikia na wako na mambo zao huko ndani ndani waje tu. Kundi imekamilika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na hapa vile vile tuko na secretary mwenyewe. Tuambie jina lako, salimia watazamaji na tuambie jina lako, majina yote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ismail Wachira David. Alhamdulillah, nimefurahia inshallah mjumuiko huu wa duat ambao wanafanya kazi kubwa ya kuwafikishia ujumbe wale ambao bado hawajaufahamu Uislamu, na vile vile wanafanya kazi kubwa ya kuwaelekeza katika kuujua Uislamu, na alhamdulillah nimefurahi sana. Na kila ambaye inshallah atakayeona mjumuiko huu basi ajue inshallah hii safari yetu ni safari ambayo inatakiwa kuungwa mkono biidhnillahi tabaraka taala. Sina mengi ya kusema, shukran sana, tunaomba support yenu popote mlipo.
Asante sana, shukran sana. Kama kuna mtu anataka kusilimu aletwe hapa. Oh, hapa naona ni mashehe tu. Kwa hivyo kama kuna mtu anataka kusilimu popote pale alipo, mashehe hawa ndo kazi yao kusilimisha. Na kuna shekhe mwingine hapa mkongwe katika dawa na ni msemaji mkuu, tuseme naibu msemaji au ni msemaji wa kundi la muungano.
Naam, bismillahi wassalatu wassalamu ala rasuli karim. Kwa majina naitwa Adam Mwambetsa, ni mhubiri katika eneo hili sehemu ya Mombasa, na twashukuru sana leo kwamba tumepiga hatua ambayo ni hatua ya kipekee, ni hatua ya kihistoria kwamba wahubiri wote wanaweza kuja chini ya mwavuli mmoja, National Union of Peace Preachers. Ni muungano ambao unakaribisha kila mmoja na hatuna kinyongo chochote, na alhamdulillah, tuombe Mwenyezi Mungu kwamba tuweze kwanza hatua ambayo tumeanza iweze kutufikisha na mbali zaidi inshallah. Hakika kwa leo hatuna mengi ila ni kuwaomba na kisha kuwaombeni ndugu watazamaji, Waislamu kwa jumla, tuombee na dua ili mambo haya yaweze kuwa ni yenye kukamilika kwa uzuri zaidi inshallah.
Asante sana. Sasa hao ndio viongozi ambao wanaturepresent hapa, na mwingine hapa atatuambia jina lake. Huyu naye ni naibu secretary, naibu mwandishi.
Maana nyadhifa ni nyingi tu. Anaweza kuwa sijui mara sijui katibu mkuu sijui nani, naibu katibu. Atuambie jina lake, anatoka wapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Kwa majina anajulikana kama Ustadh Abubakar Jibkoech Arab Tingisa au Abubakar Hassan katika kitambulisho langu ya Jamhuri ya Kenya. Ni dai ambayo kwamba niko haswa katika sehemu za Nakuru, mzaliwa katika mji wa Sotik, Bomet County. Na alhamdulillah, mimi furaha yangu kuu ni kuwa leo tuko katika kivuli kimoja au katika umbrella moja. Na itatuwezesha kazi hii ya dawa kufanya katika njia ya utaratibu ambao kwamba utapendeza zaidi na utawavutia wengi ambao kwamba watakuwa na sisi na wale wanakuwa wanazidi kuwa na sisi. Kwa hivyo alhamdulillah, ni furaha yangu kushukuru leo nikimwona Al-Akhi Sheikh Ramadhani Kuria yuko mkono wangu wa kulia, nikimwangalia namuona Ustadh Omar yuko mkono wangu wa kushoto, nikiangalia Rashid Shianda kutoka Kakamega yupo, nikiangalia Abbas Online TV yupo, Rashid Mutisia yupo, Mahirizi naye yupo, ndugu yetu Washira pia vile vile naye yupo, ndugu yetu Mohamed Said yupo, Abubakar Marebe. Yani kuonesha kwamba hili jambo si jambo la mzaha, ni jambo ambalo kwamba watu wako serious kabisa, na jambo hili kwa idhini ya Allah itaweza kwenda mbele. Kama sijasahau mkono wangu huu na mzee wangu Ustadh Adam na pia vile vile Ustadh Isaac Sasaka, ambaye kwamba ukisikia Sasaka Mdasha akimwona anapiga kona. Kuna Ustadh Abdalla. Kabla sijasahau kabisa, nyuma yangu pale kuna almaruf ustadh wetu Alwatan Ustadh Juma Churungenge ambaye kwamba ni mmoja katika wahadhiri wa Kenya, na pia vile vile na mmoja kutoka sehemu za Busia boda ya Kenya, anaitwa Ustadh Musa Duma. Huyu ni mmoja katika watu wamefanya kazi kubwa sana. Alhamdulillah, ala kazi hii natumai sote wahadhiri tunajua kwamba malipo yake yako kwa nani? Jala jalal, au sivyo? Kwa hivyo tufanye kwa ikhlasi na Mwenyezi Mungu yale mengine ataleta, riziki nini, Mungu ataleta. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.